Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Mungu ishi milele, tunakushukuru, tunakutukuza kwa fursa na nafasi ambayo umetupatia siku ya leo. Asante kwa ajili ya mapenzi yako kwetu sisi. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetuandalia, na kuomba tufundishe jinsi upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesimama mbele yenu ni Joseph Mwandoto, nimeokoka na mpenda Yesu. Masaa haya tushiriki neno la Mungu ambalo ametupangia na tunalipata kwa kitabu cha Mithali mlango wa 16. Kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza ambao unasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Basi tukiangalia ni ukweli, sisi mioyo yetu wanadamu mara nyingi huandaa mambo mengi sana, huwa ambayo wanapenda Mungu awafanyie, ama huwa tunakaa na maandalio mengi, tunakaa na mambo mengi, tuko na mipango nyingi, tuko na mikakati, tuko na miradi nyingi ambazo tunaandaa ndani ya mioyo yetu, lakini hatujui jawabu letu huwa linatoka wapi. Mara nyingi tunawaza tufanye nini, lakini hatujui Mungu ametupangia lipi. Lakini hapa Mithali anasema kwamba jawabu hutoka kwa Mungu. Na Mithali huyu ni Sulemani ambaye alikuwa mfalme wa wana wa Israeli. Alipokuwa akiongoza wana wa Israeli, basi yeye aliona ya kwamba alipokuwa akipanga ndani ya moyo wake jinsi ya kuongoza wana wa Israeli, jinsi ya kupigana vita kwa wana wa Israeli, aliona mara nyingi ya kwamba Mungu ndo alikuwa akiwapatia jibu. Na tukitaka sisi wenyewe wanadamu ya kwamba Mungu atupatie jibu, jambo la kwanza inatupasa tuwe hodari. Daudi babake Sulemani alimwambia Sulemani ya kwamba basi Sulemani mwanangu, uwe hodari kwa mambo haya ambayo utakayoenda kufanya. Ili kwamba Mungu kuwa pamoja na Sulemani ni kwamba Sulemani lazima awe hodari. Nasi pia kwa mipango tunayofanya, kwa maandalio ndani ya mioyo yetu, tunapoenda kukamilisha mwaka, basi lazima tuwe hodari. Tunapopanga kukamilisha mwaka, tuwe hodari, kisha Mungu atatupatia jawabu. La pili ni kwamba tukajionyeshe kwamba tunaweza. Kama kuna mipango ambayo tuko nayo ndani ya mioyo, basi kwa maandalio hayo tujionyeshe kwamba tunao uwezo wa kudhibiti ama wa kukabiliana na lile ambalo tunawaza ndani ya moyo, kisha na Mungu atatupatia jawabu. Jambo la tatu ni ya kwamba tuyashike mausia ya Bwana, tuyashike mausia ya Mungu, ya kwamba tuenende katika njia zake, tuenende katika neno lake, tuenende katika amri na sheria zake, kisha Mungu atatupatia jawabu kamili. Na lingine ya kwamba tupate kufanikiwa katika kila tulifanyalo na kila ambalo tunalitazama. Lazima tumkabidhi Mungu njia zetu, tumkabidhi Mungu mawazo yetu, tumkabidhi Mungu mienendo yetu, na Mungu atathibitisha, Mungu atatupatia jawabu, kwa sababu anasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Tunapoendelea kuandaa mioyo yetu, tumkabidhi Mungu na tuamini kwamba Mungu anaweza, naye atatupatia jawabu ambalo linatoka kwa ulimi wake mwenyewe. Basi mwaka huu unapoisha, tunapoendelea kujiandaa wapendwa, ni kwamba Mungu atupatie jawabu litokalo kwa kinywa chake. Mungu atupatie jawabu lililo kamili. Mungu apate kutubariki. Asanteni kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi. Tuombe kwa pamoja. Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunapoendelea kuwaza ndani ya mioyo yetu, tunapoendelea kufikiri jinsi ya kufanya, basi tunaomba jawabu letu litoke kwa ulimi wako. Kwa mipango tulio nayo kamilisha mwaka, kwa mipango tulio nayo kwa watoto wetu kurudi shuleni, basi Mungu kinywa chako kikiri jawabu letu. Asante kwa sababu utatutendea. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Barikiwe sana.